Tabora, karibu Toronto.
Vipawa na vipaji ni mojawapo ya mambo yale 12 ambayo tunatembea nayo kama vijana manispaa ya Tabora. Tuna mambo 12 na miongoni mwayo ni matumizi ya vipawa na vipaji kwa vijana. Kwa hiyo tunachokitumia ni kupitia uimbaji, japo hatujaibua vipawa vingine nje ya uimbaji, lakini tunatarajia kwamba watu wanaweza wakaigiza, watu wanaweza wakachekesha. Ni matamanio yetu kufika huko baadaye sana, lakini kwa sasa tumeanza kwanza kwenye upande wa kutumia vipawa katika uimbaji, na baada ya hapo tunahakikisha kwenye kila kongamano walau tunatunza yale matukio kwa ajili ya kuweka kumbukumbu na kwa ajili ya kufanya tathmini wapi ambapo tumefanya vizuri, wapi ambapo hatujafanya vizuri. Kwa hiyo njia mojawapo tunafanya hivyo, lakini njia ya pili ni kwa njia ya neno na kuhamasishana.
Unapoitembea safari yako, kuna siku utaulizwa. Utakaporudi kwa Mungu wako atakuuliza ulifanya nini. Lakini katika safari yako vizuizi huwa havikosekani. Vizuizi huwa vipo tu. Na vizuizi kuwepo ni ili kukujenga zaidi, ili unapofika pale unapokwenda uwe mtu imara, kwamba hakuna kitu kingine chochote kitakutikisa kwa sababu tayari umeyapitia na kuyafahamu hayo. Kwa hiyo unapoweka hofu unaichelewesha safari yako mwenyewe. Hofu inawekwa na vitu vikubwa vitatu. Hofu inawekwa na kitu cha kwanza ni macho. Macho yako yanaangalia nini? Macho yako yanaona nini? Kitu cha pili ni masikio, na kitu cha tatu ni akili. Nitakupa mfano. Ukiangalia mlima Kilimanjaro ni mrefu sana. Macho yako yanauona mlima, macho yako yanaona mlima, masikio yako yanasikia maneno kutoka kwa watu mbalimbali kwamba ukipanda mlima Kilimanjaro wengi huwa wanakufa. Ukipanda mlima Kilimanjaro unakukosa hewa, kuna kufanya nini, kuna kufanya nini. Masikio yako. Alafu baadaye akili yako inachakata. Ikisha chakata inakupa majibu kwamba siwezi kupanda mlima Kilimanjaro. Kuwa makini na macho yako yanaona nini. Kuwa makini na masikio yako yanasikia nini. Kuwa makini na akili yako inachakata vipi mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema we kama ni mhubiri mzuri, unakaa tu ukiamini kwamba ni mhubiri mzuri, hautaki kujiequip na mambo mbalimbali, kusoma vitabu mbalimbali, kutafakari mambo mbalimbali, kulijua neno, kurudi shule kama una nafasi ya kurudi shule ili kujiimarisha katika eneo lako, ili kesho atakapokuja Edwin mwingine ambaye ni mwongeaji mzuri asikushinde. Wanadamu sisi, kila mtu anayekuja kwenye maisha yako huwa anakuja kwa muda. Ule muda ukiisha, automatically chemistry yenu huwa inapungua ama kuisha kabisa. Lakini muda wake ukiisha, huyu mtu anapaswa kuondoka ili waingie watu wengine wakuvushe kwenye safari ambayo unaendelea nayo. Lakini shida tulionayo wengi, tunang'ang'ania wale watu wa zamani ambao wanatakiwa kuondoka, ndio mwisho wa siku tunagombana nao vizuri. Tunagombana nao vizuri tu na tunaondoka tumegombana haswa. Kwa nini? Hatukutambua wakati wa hawa watu kuondoka. Hatukutambua wakati ambao takiwa watu kupita kushoto. Kwa ukizidi kukaa na hawa watu, lazima kipawa chako kitakufa tu, kwa sababu utakuwa hamna jipya la kuzungumza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anita John, nimetokea kanisa la Anglican Savior. Wanakwaya kweli tumeimba vizuri, tunashukuru Mungu. Hatimaye na neno limehubiriwa kuhusu kipawa. Ni kweli duniani kuna vipawa vingi, lakini wanadamu wengine sasa hivi vipawa vyetu hatuvifuatilii. Kwa kweli watu sasa hivi hata kama wengine ni waimbaji, lakini wengine tunakuwa tunalingia vipawa vyetu. Yaani ile hekima ambayo Mungu anakuwa ameiweka ndani ya mioyo yetu, tunakuwa tuifuatilii, tunakuwa tunajivuna, tunakuwa tuna majivuno kulingana na kile kipawa ambacho tutakuwa nacho. Hatutaki kufuata yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwamba amesema nendeni duniani mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ni sawa, inawezekana hata kama ni mhubiri anakuwa analingia kile kipawa chake cha uhubiri. Hawezi kumhubiri Mungu kama alivyomuweka, anakuwa analingia kile kipawa chake. Neno langu la mwisho, na washauri vijana, tusilingie kipawa hichi. Kipawa tumepewa na Mwenyezi Mungu, tusijivune kwa kile kipawa ambacho Mungu anakuwa amekupatia, chochote kile, hata kama ni mfundi wa cherehani, chochote kile, yani kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako, usijivunie, usiringe kana kwamba umejiweka wewe, aliye juu ndio kakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Na leo hii tulikuwa na kongamano la vijana hapa kanisa la Kidatu Mtakatifu Luka, na makongamano haya yamekuwa yakifanyika kila mwisho wa mwezi au kila mwezi, na lengo lake moja ni kukutanisha vijana wote wa manispaa ya Tabora wa Kianglikana na ambao sio wa Kianglikana kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
Lakini namba mbili ni kuibua vipaji kupitia uimbaji. Lakini namba tatu ni kuhakikisha kwamba vijana wanasapotiana kiuchumi. Kwa hiyo kongamano la leo lilikuwa vizuri, na kwenye kila kongamano tumekuwa tukiandaa keki ya upendo kwa ajili ya kuacha alama kwa kwaya husika ambayo inakuwa imeandaa kongamano hilo. Na tunatarajia kongamano la mwezi wa 9 lifanyike kanisa la Uredi tarehe kama 28 ya mwezi wa 9, tutakuwa pale Uredi, tutakuwa na vibe la Yesu. Kwa hiyo nikukaribishe wewe ambaye utapenda kuungana pamoja nasi katika kongamano lijalo la mwezi wa 9. Na huwa kuna mambo mengi ambayo yapo ya kibaraka kutoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni wito wangu kama mwenyekiti kuwakaribisha wote, watu wote wenye dini mbalimbali wanaweza kukaribia pale, kwa sababu ni kongamano ambalo halina ubaguzi wa kidhehebu. Ni vijana wote ambao wanakaribishwa.
Kwa majina naitwa Nehemia Elias Erasto, nimetokea kanisa la Anglican Ng'ambo. Kwa sisi vijana, nachoona kwa kutumia vipawa vyetu kwenye ndani ya kanisa ni kama kwa mfano pale tunapotumia kwenye kuimba, kufanya kazi mbalimbali za kanisa kama tunafanya usafi. Kuna vijana wanaokosea kwenye nje ya kanisa. Kwa mfano nakuta wengine wanakuwa kama hawa mabodaboda siku hizi, nakuta wengine ni waimbaji kabisa, lakini ukiwaambia leo ni muda wa zoezi, twende kanisani, anasema na wateja sehemu fulani, nitapata, sina muda. Kwa hiyo hapo ndo mara nyingi wanakosea. Na nawashauri katika kazi zao watenge hata muda kiasi kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kazi zao. Wakifanya hivyo itakuwa wamefanya vizuri.
Kwa muda wote ndugu, hadi kufika leo, alivyotufadhili tena kutubariki. Shukrani zetu kwake, shukrani zetu kwake, yanayompendeza, yanayompendeza, kulipa wema wake, kulipa wema wake. Hakika Bwana ni mwema, tena ni wa rehema, fadhili zake na yeye ni za milele. Hakika Bwana ni mwema, tena ni wa rehema, fadhili zake na yeye ni za milele. Shukrani zetu kwake, shukrani zetu kwake, na tutende mambo mema yanayompendeza, na tutende mambo mema yanayompendeza, ingawa ni vigumu kulipa wema wake, ingawa ni vigumu kulipa wema wake.
Ya YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.